MySQL. Leo tuangalie tena how to find sum in MySQL. Tunaposema sum maana yake jumla. Kwa mfano kuna namba fulani, labda kwa mfano unataka utafute labda watoto wamepata marks fulani, sasa tutafute jumla ya zile marks zote, ndio tunatumia nini? Sum. Nadhani kama huko kwenye Excel kwa nilifundisha kuna formula ya sum, basi hata huko kuna namna kutafuta sum. Kwa mfano labda una table ya wanafunzi, watoto utafute kwenye somo fulani, utafute jumla zile marks, au mwanafunzi amefanya masomo 10, utafute jumla zile marks, tutumia formula ya sum. Sasa tuone hapa kwa kutumia data zetu hizi hapa, tutafute kwa kutumia hizi data hapa, tutafute sum ya hizi alama zote hapa ukijumlisha. Nadhani utapiga mwenyewe kwa calculator uone hizo zote zitakuwa ngapi. Kwa mfano kujumlisha hapa kuna 75. Ukija hapa hii na hii inakuwa 90, 125, 185. Ukija kujumlisha hapa inakuwa 190, inakuwa 200. Yaani ukizijumlisha zote utapata alama fulani hapa. Sasa tuone jumla ni ngapi. Nimejaribu kujumlisha kwa calculator yangu hapa nimepata kama ina jumla 483. Sasa tuone je, hii sum inafanyaje kazi. Tuone sasa syntax ya sum, utaandika select sum kama kawaida, utataja ile column ambayo unaenda kuitafutia sum yako. Tutasema column ya score ambayo tutaita kama nini? Total score kwenye table ya student. Sasa tutafute sum tuone je italeta sum kama tunavyotaka. Tukipaste formula yetu hapo tukapiga enter, utaona imetuletea 483, na ukirudi juu ukazijumlisha hizi marks hizi zote utapata 483. Kwa ndio hivyo. Kwa tukazijumlisha zile table yote na tukaiita hiyo table itwe total score, na maana kusema siwezi maki utaita jina unalotaka wewe. Hata ukaandika kuku hapo itakuja kuku hapo. Kwa wewe zaidi unavyotaka utaenda. Tuone sasa, tuone tujumlishe kwa kutumia criteria. Kwa mfano tujumlishe wote ambao na alama juu ya 62. Alama juu ya 62. Tukija hapa tukaweka formula yetu tukapiga enter, tutapata kwamba waliopata alama juu ya 62 ni 236. Ukirudi hapa utakijumlisha hapa waliokuwa juu ya 62 maana yake kuna 70, kuna 70 na 95. Ambapo ukichukua 95 kuzijumlisha kwa calculator hapo utapata jibu kamili. Kama utajua ni jibu ni ngapi, utapata jibu 236. Asante kwa kunisikiliza. Vile vile utajaribu mwenyewe kwa hii ikiwa less than, tuone less than 70. Hebu tuone ikiwa ndogo kuliko 70. Ukipiga hapo kwa paste, upiga enter, utaona imekuja ni 247. Kwa hiyo ndio jinsi formula inavyofanya kazi. Kwa hiyo kwa upande wa sum nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka na hakuna shida. Kwa hiyo unaweza kudevelop idea zako nyingi, kwa cha msingi tu wewe uelewe basic syntax zinakuwaje. Usisahau kusubscribe, like na comment. Dondosha comment yako hapo na ushare video zetu. Asante sana. Somo linalofuata tutaangalia namna gani ya kutafuta average.